Men and women who will inspire trust in our electoral process and ensure that every Kenyan can participate in free, fair, and transparent elections.
Good morning watazamaji, natumai mpo salama mahali popote mnaendelea kunitazama. Masaa machache kabla ya uchaguzi mdogo kwenye eneo bunge la Ol Kalou kutoka kule Nyandarua County, kuna breaking news ambazo tunazipata asubuhi ya leo kutoka kule mahakamani, ambapo kuna petition ambayo imewasilishwa mahakamani sasa hivi ili kupinga na kuzuia huu uchaguzi mdogo wa kule Ol Kalou usije ukaendelea kutokana na joto la kisiasa na hali ya wasiwasi ambayo inaendelea kushuhudiwa hapa nchini Kenya, hasa kule Nyandarua County ambako ndio huo uchaguzi mdogo utakuwa unafanyika pale Ol Kalou. Kwanza kabisa mtazamaji, na kuomba uweze kulike hii video, na baada ya kulike hii video pia uweze kusubscribe ndipo kwa kwanza kuzipata habari punde tu ninapozichapisha. Na mtazamaji, Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka hapa nchini Kenya IEBC kwa mara nyingine imejipata taabani kwa sababu mipango yao baada ya kutishia kwamba huenda wakasitisha uchaguzi mdogo wa kule Ol Kalou, sasa imeanza kukumbwa na masaibu. Kuna petition ambayo imepelekwa mahakamani na moja ya wanaharakati kutoka hapa nchini Kenya, Francis Owino, ambaye anaiomba mahakama iweze kuhairisha huu uchaguzi mdogo wa kule Ol Kalou, akisema ya kwamba hali ya kisiasa sasa hivi hapa nchini Kenya hairuhusu uchaguzi ambao utakuwa free, fair and credible election, akisema ya kwamba tayari kuna hali ya wasiwasi ambayo inaendelea kushuhudiwa kule Ol Kalou. Kuna kadiriwa ya kwamba kutakuwa na fujo, maofisa wa polisi tayari wamefika ground, na ni kwa nini IEBC iendelee na huu uchaguzi ili hali inaona kwa kweli huu uchaguzi huenda hautakuwa wa haki na usawa. Sasa kazi ni kwa mahakama, na leo ndio tutakuwa tunajua mbivu na mbichi kutoka mahakamani baada ya hiyo petition kufikishwa hapo jana, ikiweza kupinga huo uchaguzi wa kule Ol Kalou uweze kusitishwa kwa muda, hata kama ni baada ya wiki moja ama wiki mbili, angalau hali ya kisiasa iweze kurudi kawaida na joto la kisiasa liweze kutulia, kwa sababu watazamaji wangu, lolote linaweza kutokea kesho. Anything can happen. Kunaweza kuwa na fujo, kunaweza kutokea ghasia ambazo hata zinaweza kusitisha huu uchaguzi mdogo kule Ol Kalou, kwa sababu endapo fujo na ghasia zitaanza kushuhudiwa kwenye vituo mbalimbali, hii ina maana ya kwamba wananchi hawatajitokeza kwenye hizo vituo ili kushiriki kwenye upigaji kura, na wasipojitokeza inamaanisha kwamba kura zao hazitaweza kumfikia yule kiongozi ambaye wanampendekeza aweze kushinda. Na tayari kuna dalili ya kwamba kesho, watazamaji wangu, it will not be business as usual kule Ol Kalou. Mbona maofisa zaidi ya 1000 tayari wanaelekea kule Ol Kalou ili kuanza kuweka ulinzi? Ni jambo ambalo watazamaji wangu hatujalishuhudia kwenye chaguzi zingine ndogo ambazo zimetangulia hapa nchini Kenya. Hata kama kumekuwa na joto la kisiasa, kumekuwa na hali ya wasiwasi kwenye hizo by election, lakini haijawahi kufikia kama vile ambavyo imefikia hapa upande wa Ol Kalou. Na sasa kulingana na hii petition inasema ya kwamba badala ya IEBC iendeshe uchaguzi mdogo ambao hautakuwa wa haki na usawa, uchaguzi ambao hauna amani, uchaguzi ambao wananchi hawana imani nao, mbona basi mahakama isiairishe na ipeane tarehe nyingine ambapo sasa itakuwa ni wakati mwafaka, ambapo itakuwa ni sawa kwa wananchi kushiriki kwenye uchaguzi ambao hautakuwa na fujo ama ghasia, kwa sababu kule Ol Kalou, watazamaji wangu, kesho endapo tu dalili ya ghasia ama fujo itashuhudiwa, basi ujue huo uchaguzi utakuwa umevurugika, utakuwa umeharibika. Kuna watu hata hawatotoka manyumbani kwao, na tunaomba Mungu, watazamaji wangu, kusikuwa na fujo, kwa sababu katika by election ambayo ilipita kule Emurua Dikirr, kuna fujo na ghasia ambazo zilikuwa zimeanza kujitokeza, ambapo kuna makundi ambayo yalikuwa na support UDA yalikuwa yanawavamia wenzao kutoka kwenye upande wa DCP. Ukipatikana na wewe ukienda kupiga kura barabarani unapigwa, hata unalazimika kurudi manyumbani. Kwa hivyo watazamaji wangu, kule Ol Kalou hatutaki ifikie hapo. Watu wakuwe na amani, watu wakuwe watulivu. Ukipiga kura unaenda nyumbani, haina haja upige kura na uendelee kukaa pale, kwa sababu kuendelea kukaa pale ndio inaendelea kuleta hii hali ya hofu na ghasia kwenye huo uchaguzi mdogo. Na kuna ujumbe ambao tunaupata kutoka kwa moja ya makomishna wa Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka hapa nchini Kenya IEBC kuhusiana na huo uchaguzi baada ya visa vya voter bribery kushuhudiwa.
baada ya serikali kuonekana kutumia miradi mbalimbali ya maendeleo ili kupata hizi kura za watu wa Mlima Kenya ama watu wa Ol Kalou. Hebu sikiza ujumbe kutoka kwa Commissioner wa IEBC, na ninakumbusha tena wewe mtazamaji wangu, kama ndio mara yako ya kwanza kufika hapa BM Daily Politics, ujiunge nami kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndipo ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
For us at IEBC, we are not in politics. Yes, our clients are politicians, but we are not here to politic. When a certain donation is made in an electioneering period, we then must look at it in the context of that by-election. Was it given with a view to inducing voters to vote one way or the other?
Yeah.
What remarks were made by the officers who were donating at that time? Because we've been told, and that's something we're investigating, that some of the state officers actually uttered words and said, we have brought this, so vote for X.
So therefore.
So vote for.
Okay? Now, if that happens, then there is a clear connection between the government resources that are being spent there and the purpose of that spending.
The intended purpose.
There is another one, is a poster we saw, and we are struggling to identify the authenticity and whether it's AI generated or whether it is really attributable to that particular leader, because we also have to be fair to them. Even though they're in government, they also have a right to due process.
Yeah.
And there is a poster where is, I think, cabinet secretary, if I'm not mistaken, and the candidate, and another principal secretary. Now, and that is done as an activation towards that donation exercise. So if really that's the sequencing of those events, then you have a cause to worry, because then does it dislocate the will, the free will of the people? Now, so yes, donations by government ordinarily should not be a problem, because indeed projects are ongoing. But the circumstantial evidence in which that is being done also must take it into account.
Na mtazamaji, licha na hali ya wasiwasi, hofu ambayo inaendelea kutanda sasa hivi kule kwenye eneo bunge la Ol Kalou, bado tume huru ya uchaguzi na mipaka hapa nchini Kenya IEBC imesema ya kwamba kesho shughuli zitaendelea kama vile ambavyo zilikuwa zimepangwa. Uchaguzi mdogo utakuwa unafanyika kuanzia masaa ya saa 12 mpaka mwendo wa saa 11. Kwa hivyo watu wa Ol Kalou, wewe kama ni mkaaji wa Ol Kalou, jitayarishe kuingia kwenye uchaguzi siku ya kesho. Nothing has changed. Tarehe ni ile ile, masaa ni yale yale. Kwa hivyo ni wewe mwenyeji kutoka pale Ol Kalou, ujitokeze uchague kiongozi ambaye unampenda, sio kiongozi ambaye utalazimishwa ama upewe pesa ili uweze kumchagua. Msiweze kufuata hiyo njia, kwa sababu kwa kufuata hizo njia za kununuliwa na viongozi, hivyo hivyo ndio mtatawaliwa kimabavu na hamtakuwa na sauti. Hata msipofikiwa na maendeleo, msipofanyiwa kitu, mtakuwa tu mna kimya, kwa sababu uchaguzi mlifanya mwenye mlimchagua alinunua kura kwenu, hamkupeana kura bure. Kwa hivyo watazamaji wangu, acha tusubiri vile hali itaendelea kuwa siku ya leo. Kama kuna maamuzi ambayo yatatoka mahakamani kutoa uamuzi zaidi kuhusiana na hiyo petition ambayo inapinga ama inataka huu uchaguzi mdogo kule Ol Kalou uweze kuahirishwa. Na wewe mtazamaji wangu, sijui kama unakubaliana na hii petition ambayo inasema ya kwamba hizi kura ni vyema ziweze kuahirishwa mpaka siku ambayo itakuwa ni mwafaka ama siku ambayo itakuwa ni sawa, environment itaruhusu uchaguzi ambao utakuwa ni wa haki na usawa. Francis Owino anasema ya kwamba civil rights activist Francis Owino has petitioned IEBC to postpone the Ol Kalou constituency by-election, arguing the current political environment cannot guarantee a credible poll. Wewe mtazamaji wangu, sijui kama unataka huu uchaguzi uendelee kama vile ambavyo ulikuwa umepangwa ama unaona ni vyema uweze kuahirishwa mpaka ili joto la kisiasa ama hali ya hofu ambayo inaendelea kushuhudiwa sasa hivi kule Ol Kalou iweze kutulia. Niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment, mtazamaji wangu, na kabla sijatamatisha, ningependa kukumbusha tena, kama ndio mara yako ya kwanza kufika hapa BM Daily Politics, ujiunge nami kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msena bado watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na habari zaidi za kuwafahamisha.